Kwa hiyo kujaribu kubebesha mzigo Heche ni kuwalazimisha watu sasa waone kumbe wanaweza kuwa na sababu nyingine ya kufanya kitu kingine tena. Kwa sababu Naitwa Selemani Msindi, nafahamika hivyo, Afande Sele, mfalme wa YMS Tanzania, natokea Morogoro, naamini wengi tunafahamiana, na nimekuja mbele ya kamera hizi za Jambo Online TV leo ili na mimi kama Mtanzania mwingine kwanza kabisa nianze kuwapa pole ndugu zetu wote ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini pia niwape pole sana wale ambao wakati huu wanauguza majeraha, ila pia niwaombee kwa Mungu awalaze mahali pema peponi ndugu zetu, vijana wetu, wadogo zetu, kaka zetu, mama zetu na dada zetu wengi waliotangulia mbele za haki baada ya ile kadhia ya maandamano ambayo tumeyashuhudia, kwa sababu naamini kidonda bado ni kibichi, na kwa hakika pamoja na mvua zinazonyesha, lakini naamini pia damu zao bado hazijafutika zote kwenye tumbo la ardhi ya nchi yetu mama Tanzania. Mimi binafsi nachokiona kwenye hili dhahama ambayo limetutokea la maandamano ambayo yameleta hii sintofahamu, mauaji, huzuni, na kwa hakika sio doa isipokuwa ameliweka baka moja baya sana taifa letu kwenye sura ya mataifa ya ulimwengu. Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba bado naamini Mungu anatupenda wa Tanzania, kwa sababu hili jambo halikutokea kama bahati mbaya, halikutokea kama ajali tu ambayo inatokea pengine wanasema haina kinga. Hapana, hii ni ajali, lakini ni ajali ambayo sio tu ingeweza kuwa na kinga, na ilikuwa na kinga, lakini pia na tiba ilikuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kingeweza kuepukika. Ndio maana sasa Mungu anatupenda kwa sababu alituonyesha alama zote kwa macho yetu, kwa masikio yetu, kwamba jamani, tusipofanya hivi litatokea hili hapa. Na mimi naongea hapa kama mpenzi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na kwa nyakati tofauti, pamoja na kwamba sisi ni wapenzi wa chama tawala, lakini wakati mwingine tulijaribu kuliongea hili katika hali ambayo pia tulikuwa tunajitahadharisha labda tusiwaudhi wakubwa zetu, na wakati mwingine tusipoteze mkate wetu wa siku, lakini pia tusihatarishe maisha yetu, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakiwatokea baadhi ya watu ambao huwezi kusema nani anayefanya, kwa sababu mpaka leo bado hatujapata ushahidi kwamba watu wamepotea, watu wametekwa, watu wakatoweka, lakini hakukuwa na majibu mazuri sana kwa mamlaka husika kwamba huyu katekwaje, katowekaje, imekuwaje. Kwa ni yale ambayo ilitupelekea hata sisi wengine pia katika kutoa maoni yetu unakuwa na ile hali ya tahadhari sana, tahadhari kweli kweli. Ila nadhani bila shaka baada ya kutokea haya yaliyotokea, naamini kabisa sio mimi, hata wakuu wangu, kwa maana kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe na viongozi wa serikali, vyama vya siasa, viongozi wa dini na Watanzania wote wenye akili timamu wanaweza kuona ni namna gani sasa tunapaswa kuzungumza kwa uwazi kama taifa ili kujinusuru na yale ambayo yanayakumba mataifa mengine mengi, kwa maana ya machafuko, vifo, huzuni, vilio, ulemavu, kwa sababu tu ya sintofahamu za kisiasa ambazo zimetupelekea sisi kufika hapa na ambazo mwanzoni labda tulikuwa tunaziongelea katika hali ya kawaida, lakini sasa nafikiri ni wakati wa kuziongelea kwa uhalisia wake, kwamba tunajua mara nyingi waungwana wanasema mtu mwenye akili yoyote anapojikwaa huwa haangalii pale alipoangukia, pale hapamuhusu kabisa.
Isipokuwa tatizo ni pale alipojikwaa, ndio pengine kuna kisiki au jiwe unatakiwa uling'oe. Kule ulipoangukia hapana maana yoyote kwenye mjadala wa kujikwaa kwako. Kwa sisi pia kwenye hili lililotokea ni wazi tumejikwaa, na kwa hakika tumeumia kama kucha zimeng'oka, tumejikwaa sana. Na kwa mwendo ambao tunaokwenda, tukijikwaa mara ya pili, maana tunakwenda kwenye msiba kabisa. Kujikwaa kwetu kumekuwa na maumivu makubwa, kwa sababu tulikuwa tunakwenda mwendo mkubwa sana bila kuchukua tahadhari, mwendo ambao naweza kusema wa kutokukubali kubadilika, kutokukubali kusoma alama za nyakati, lakini pia kutokukubali kujifunza kupitia wenzetu wengine ambao tunaishi nao kwenye dunia hii, wakiwemo majirani zetu, kwamba dunia hii ya sasa tofauti na dunia iliyopita. Mabadiliko yanayohitajika kwa watu hamna namna yoyote ya kuyakwepa kutokana na wakati, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba mabadiliko haya ambao yamepelekea kuwa kama source ya maandamano, hali iliyopelekea mauti na vitu kama hicho yanayohitajika, naweza akasema sio mageni. Mara nyingi nimekuwa nikisema tu sio mageni. Mabadiliko ya kudai mabadiliko ndani ya mifumo ya uchaguzi wetu, mifumo ya utawala wa taifa letu yamekuwepo tangu tunapata uhuru. Watu waliyadai kwa sababu yalionekana, lakini niseme kwa uwazi tu kwamba labda hayakufanyiwa kazi kutokana na wakati uliokuwepo, labda hayakufanyiwa kazi kwa kupuuzwa tu, labda kwa kutokujua madhara yake, au labda kutokana na baadhi ya watu kunufaika na mfumo uliopo. Hili swala la kumkamata makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, mimi sio muungaji mkono wa watu kuvunja sheria za nchi, lakini mimi sijawahi kuunga mkono watu wenye mamlaka kutumia nafasi zao vibaya, na hasa pale ambapo wanatumia nafasi hizo vibaya katika hali ambayo inaweza kuhatarisha usalama mzima wa taifa. Kwa kumkamata mtu kama Heche kwa kusema pengine kasababisha haya maandamano, ndio ile tabia ya mbuni ambaye matatizo yanakuja anaficha kichwa chake peke yake, mwili anauacha nje. Hapo ni sasa niseme kwamba hii kitendo kinachochea moto, yani kinapeleka chumvi kwenye kidonda kibichi. Hichi kinachochea moto kwenye taifa, kwa sababu na ni mbinu ya watu ambao wanatakiwa kuwajibika kukwepa wajibu wao, kwa sababu kwanza sasa mimi nafahamu madai ya watu kutaka kuandamana hayajaanza leo, jana wala jana, wala juzi, na sababu za kuandamana kwao sio ngeni, ni zinajulikana miaka yote na miaka yote wamezipigania. Lakini pia hata hii juzi wakati yanatokea mambo, nafikiri tayari Heche alikuwa kwenye mikono ya jeshi la polisi, na sidhani kama labda huyu mtu mmoja anaweza akanyanyuka hapa akaenda sehemu fulani akaandamanisha sehemu fulani akaandamanisha, isipokuwa mimi ninavyofahamu hata wananchi wenyewe sababu za kuandamana nimesema ni nyingi. Ukisema masuala ya katiba na tume ya uchaguzi ni sawa, lakini yote hayo niseme kwa dhati kabisa hayapaswi kutafuta mchawi. Tunayatengeneza wenyewe kutokana na mazingira halisi ya maisha ya watu yalivyobadilika na kuona kwamba hawana namna ya kubadilisha isipokuwa kupitia sanduku la kura. Hapo sanduku la kura wenyewe linaonekana kutokuwa na thamani kutokana na aina ya tume ya uchaguzi tulionayo. Kwa hiyo kumkamata Heche ni kuwaongeza watu hasira, hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunafahamu watu wamekufa wengi sana, wengine wameuawa wakiwa manyumbani mwao kabisa, wengi kabisa ambao wamejeruhiwa, ambao wengi hawana hatia, lakini pia wako wamepoteza mali zao na mambo mengine mengi sana yamevurugika. Kwa hiyo tupo kwenye taharuki, sintofahamu, na isivyokuwa bahati hakuna mtu ambaye hajui sababu iliyotufikisha hapa, ambao nimezungumza mara nyingi, hamna ambaye asiyojua. Kwa hiyo kujaribu kubebesha mzigo Heche ni kuwalazimisha watu sasa waone kumbe wanaweza kuwa na sababu nyingine ya kufanya kitu kingine tena, kwa sababu tayari ilionekana pengine kile kitu kingeweza kuwafanya watawala sasa kuona tuna kila sababu ya kutafuta suluhu, kurudi nyuma, kutafuta hisani, lakini inaonekana sasa bado wao wanaendeleza kile ambacho ni visasi, mkomoeni, mkomeshe, muonyeshe mabavu yako, mambo ambayo wanasema kwa dhati kabisa ndio yametufikisha hapa.
Pamoja na shida nyingine zile, lakini mambo ya kukomoana haya, niseme mfano mambo kamata kamata watu yamejenga hasira za watu yakaziweka hapa, yakaja masuala mengine haya ya kutekana watu, kupotea, kutokujulikana, kutopata majibu ya uhakika, nao pia yamejenga chuki za watu. Yaani hali fulani ya vile vile wahusika pengine viongozi, labda niseme kwa bahati mbaya hata wale machawa wao, labda tuseme ndo machawa, wanapotoka mbele kujaribu kupinga hoja za wananchi, wanazijibu kwa kejeli, kwa kashfa. Kwa mambo mengi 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 ambayo yamebezi kwenye uonevu na unyanyasaji ndio yamepelekea hii hasira kufumuka na kupelekea hali hii. Hasa hayo yote yanabebwa na mambo kama haya. Kwa mfano, unaweza kumkamata Heche wakati huu. Mimi nadhani washauri na wale ambao wanahusika na mustakabali wa nchi, viongozi wa dini, imekuwa bahati mbaya viongozi wa dini sasa hivi na wenyewe nadhani wanazidi kupoteza imani ya vijana kwenye dini zao, kwa sababu hawasimamii kile ambacho dini zinawaelekeza. Dini zinasema, pengine nasema dini ya haki, lakini unakuta mtu ambaye anazungumza masuala ya dini ya haki, kutoka kwenye dini ya haki, muda wote anazungumzia amani, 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 hahitaji haki. Unakuta mtu wa dini ya haki anatoa hotuba, maana dini ni haki, dini zote zinazungumzia haki. Sasa kiongozi wa dini anatoa hotuba ya dakika 30 40, anataja neno amani tu, umoja, amani, hataji neno haki. Yaani kiongozi ambaye hajui kabisa kwamba kumbe msingi wa amani ni haki, kwa maana amani ni tunda tu moja katika mti wa haki. Sasa unaposema kwamba kwenye mti wa haki kuna matunda mengi, kuna amani, kuna utulivu, kuna upendo, yote yanabebwa na mti mmoja unaitwa haki. Kwa hiyo mimi nadhani hii hali ya kumkamata Heche ndio haya basi bwana, huyu watu hawatendi haki na anasema hata kwenye maandiko kwamba taifa ambalo linakiuka misingi ya haki maanake haliwezi kupata nuru, lakini taifa ambalo linasimama kwenye haki linapata baraka na kila kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri kumkamata Heche ni moja ya makosa ambayo yamewahi kufanyika huko nyuma yakatugharimu, na sasa tunarudia makosa yale yale. Bahati mbaya tunarudia kipindi ambacho tayari muda umeshatuchoma, afu tunaukanyaga tena. Ni kama vile tunajua dudu hili linauma, afu tunalipa kidole. Kwa hiyo nategemea kuona viongozi wa dini wakipaza sauti, watu wa makundi mbalimbali ya kijamii wakipaza sauti, lakini nawasihi viongozi wenyewe wa serikali, chama tawala, ambao wameona kilichotokea, wanajua sababu zilizosababisha kitokee kilichotokea, waone huruma kwa taifa lao, waone huruma kwa zile damu zilizomwagika, warudi nyuma, wawaambie wenye mamlaka ya kukamata watu, haya mambo hayapo huko sasa. Huu ni wakati ambao taifa linatakiwa liwe moja. Huu ni wakati ambao tunatakiwa twende mezani tuzungumze pamoja lugha moja, tutafute mwafaka. Sio wakati wa kutafuta mchawi wakati wachawi wanajulikana. Isivyokuwa bahati, wale wachawi ndio wanatafuta wachawi, wakati wachawi ni wao wenyewe. Pekee kutoka hapa ni kukubaliana na matakwa ya wananchi na tuache kutafuta mchawi wa kumsingizia tatizo ambao wote tunalifahamu, kwa sababu matakwa ya wananchi yanaeleweka, sio ya kundi fulani. Na napenda sana kuelezea uhalisia wa kilichotokea na kukuepesha kile ambacho watu wanajaribu kufanya, kama pengine waseme fulani ndo kasababisha au kikundi fulani au chama fulani. Hapana, tutakuwa tunajisahaulisha kitu ambacho kipo wazi kwamba dunia imefika huko. Maandamano mengi yaliyotokea kwa mataifa mengi ambayo mengine yamefanikiwa kuangusha tawala zile, mengine yameleta madhara makubwa na mengine yamesuluhishwa kwa njia ya mazungumzo. Maandamano mengi kabisa ya watu wa Gen Z katika mataifa tofauti, tumeona Kenya, Madagascar, tumeona Morocco, tumeona na maeneo mengine mengi. Haya maandamano huwa hayana uongozi, kama tuseme kuna watu fulani wanaongoza maandamano haya, hapana. Na hii ni kwa sababu kizazi kipya cha sasa hivi Gen Z hawa ni kama wamevunjika moyo na uongozi wa wanasiasa na kauli za wanasiasa wa pande zote, bila kujali wa upinzani, bila kujali wanasiasa watawala. Wa vijana wameona kwamba hawa wote ni wachumia tumbo. Kwa hiyo vijana wanalazimisha mifumo ibadilike ili mtu anapokosea awajibike moja kwa moja. Kwa hiyo napenda kusema kwamba haya mambo hayajaletwa na mtu, isipokuwa yamekuja kutokana na mazingira ambayo vijana wanaona kwamba hawatendei haki kwenye taifa lao, lakini anayeweza kubeba lawama ni yule ambaye ana nafasi ya kutekeleza hayo matakwa ya watu, amepata nafasi ya kushuhudia wale ambao hawakufanya hivyo walivyoharibikiwa, lakini hajaweza kufanya hivyo. Hapo nafikiri tutapata solution. Hatuwezi kutafuta kosa la huyu tukampelekea huyu kwa kuamini kwamba tunatafuta suluhisho. Hapo manake tutazidi kuendeleza visasi, malipizi, na maana yake ni kwamba tunalichoma moto taifa ambalo wote tunalitegemea, kwa sababu hatuna taifa jingine zaidi ya mama yetu Tanzania, ambaye kwa wakati huu katika vitu tunavyojivunia vikubwa viwili, umoja wetu na amani yetu, ni kwa uwazi kabisa ambao hauna kificho kwamba tayari ule umoja wetu haupo. Watanzania sasa tupo kwenye makundi, tumegawika kwa maneno na vitendo. Hadi ule umoja, tusitaje neno umoja katika mazungumzo yetu sababu haupo. Kwa turudi, tuwajibike, waliosababisha mambo haya wafahamike, wakubali kubadilika ili kwenda na muda uliopo sasa hivi. Lakini pia mamlaka zinazohusika zina nafasi pia ya kuona zinashughulikia wapi, lakini pia ili kutibu zaidi, nadhani ni wakati sahihi wa mamlaka yote, hata chama changu, chama tawala, kubadilisha mifumo ya kuzungumza na wananchi na kuchagua watu watakao kwenda mbele kuzungumza na wananchi, wananchi ambao tayari wana matatizo, wananchi ambao madai yao wanaoyadai hata wasababisha kuandamana, kwa maana ile kiini cha madai. Mimi najua sababu za kuandamana ni nyingi nyingi, lakini kiini chake ambacho wanasema mbele ya watu kwamba ni kukataa hii mfumo wa uchaguzi. Haya yote haya, namna pekee ya kuyazungumza na chama chetu, watafutwe watu ambao wanaweza kuwa na lugha ya staha, lugha ya kusihi, badala ya kuwa na lugha za vitisho kwa watu ambao kimsingi wanadai haki zao za msingi. Kwanza kuandamana kwenyewe ni sio dhambi, ni haki ya kikatiba, lakini kama haitoshi, madai yao yenyewe wanayoyadai sio madai ya uongo, ni madai ya msingi ambayo kwa namna yoyote hatuwezi kuyaepuka. Kwa hiyo nadhani watakaolaumiwa ni wale ambao wanakataa mabadiliko ambao ndio madai ya wananchi. Mheshimiwa Rais yeye ni mama, yeye ni kiongozi mkuu wa taifa letu, ni rais wa nchi yetu, ni mwenyekiti wa chama tawala, lakini kama haitoshi yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu. Kwa hiyo naamini kabisa na yeye mwenyewe anafahamu kwamba dhahama zozote zinazotokea katika taifa, mtu wa kwanza, muhusika wa kwanza, ingawa rais ni taasisi, lakini mtu wa kwanza anayetajwa, anayenyoshewa vidole ni yeye. Kwa hiyo ningependa sana kuona kwamba nikimwepusha rais wangu kwa ushauri wangu kwenye hili ambalo limetokea, ambalo na hakika kabisa yeye kwa nafasi yake kama mzazi, hata kama ataendelea na madaraka yake, hata kama atakuja kuondoka madarakani huko baadaye akaenda kwenye mapumziko kwa mujibu wa katiba au hivyo vyote atakavyokuwa, lakini naamini hili doa haliwezi kumtoka kwenye moyo wake, kwenye maisha yake, kwa sababu wale waliokufa ni binadamu, zile ni damu za vijana wa Kitanzania. Leo ziko nyumba nyingi zina misiba, na wako wengine ambao ndio kama wanavyosema mtego wa panya. Tulisema toka mwanzoni kwamba mimi binafsi nilikuwa sio muungaji mkono wa maandamano. Of course nilitoa hamasa sana na tuliimba hadi nyimbo watu wasiandamane, watu tutunze amani, kwa sababu nilijua kwenye amani panaingia wasiokuwemo, na wanaokuwemo. Na maana leo tumeshuhudia kwamba tulionya kwenye maandamano, sio kila anayeandamana anaandamana ili kwa ajili ya madai husika. Yuko mwingine anatumia fursa kama kufanya uhalifu na mambo kama hayo. Kwa hiyo kimsingi maandamano kuvuruga kwa amani, kuna majanga mengi mengi kuliko haya ambayo tunayaona kwa macho. Kwa hiyo ningependa tamani kumuona Mheshimiwa Rais kwa wakati huu akitumia busara yake kabisa ya imani yake ya Kiislamu, lakini tamaduni yake kama mwanajamii, kama mtu ambaye kalelewa na wazazi, mtu ambaye ana staha, kuona kwamba sasa ana wajibu mkubwa sana wa kusimama eneo moja tu la kuliunganisha, kulifariji na kuliponya taifa kutoka kwenye majeraha ambayo limepitia. Kwa sababu wanaweza kawa washauri ni wengi, lakini mwisho wa siku mwenye dhamana ya mwisho ni yeye, kwamba tayari kama ni mtu tumejifunza wote, tumeona wote hali ilivyo, lakini naamini yeye kwake limekuwa sio jambo la kawaida. Ndio maana hata yeye mwenyewe nadhani hatakuwa na maumivu nalo, kwa sababu pia naamini kabisa Mheshimiwa Rais anaweza kuzijua moja baada ya nyingine, kwa vile imepelekea matokeo ambayo si ya kawaida baada ya uchaguzi, kwa sababu mifumo yote ya uchaguzi yenyewe haikuwa ya kawaida. Na naweza kusema kwa wazi kwamba hata chaguzi zimetokea nyingi kwenye mifumo iliyopita kama mfumo uliofanyika mwaka huu, lakini Hata uchaguzi wa mwaka huu haukuwa wa kawaida, kuanzia kwenye kampeni, kwenye kila kitu, haukuwa wa kawaida kusema kweli. Kwa hiyo ningetamani kumuona kama mkuu wa nchi sasa, kama yeye kama ndo amiri jeshi mkuu, akiona ni namna gani anaweza kuyatatua haya, sio tu kwa kuunda mifumo sahihi ya uchaguzi, lakini kwa kupitia katiba hii na mambo haya, kuna baadhi ya mambo hasa kwenye uwajibikaji wa serikali yanaweza kuanza kufanyiwa kazi moja baada ya jingine kwa hapa tulipo. Kwa mfano, hata kupitia haya yaliyotokea, Mheshimiwa Rais pia anaweza akatumia nafasi hii kuanza kupanga upya safu zake za uongozi wa maeneo husika. Kwa mfano, niseme kwa uwazi kabisa, hii fujo, mauaji, vurugu zilizotokea katika nchi yetu huenda kwa singetokea kabisa au zingetokea kabisa kwa ukubwa wake kama kamati za ulinzi na usalama za maeneo husika zingefanya kazi kwa weledi na kwa mtazamo mpana. Niseme mfano, kwetu Morogoro hakukutokea shida kubwa ya watu kujeruhiwa, kuumizwa, hata kufa, ingawa kidogo kidogo labda kuna maeneo machache, ila hii na maeneo mengine ambayo yalikuwa na utulivu, naweza nikasema kwa dhati kabisa huwezi kuacha kuzipongeza kamati za ulinzi na usalama za maeneo hayo, kwa maana kuanzia kwa mikoa, kwa wilaya mpaka makamanda wa polisi wa maeneo hayo, kwa sababu fujo nyingi zinaonekana kwenye maeneo ambayo kulifanyika fujo. Hauwezi kuepusha lawama kwa kamati za ulinzi na usalama, kwa sababu maeneo mengi yanaonekana kwamba pengine labda polisi walianza kushambulia waandamanaji, labda walianza kuwatisha kwa namna moja au nyingine. Yaani kuna hali ambayo ilitokea tu kwamba busara ya kamati ya ulinzi na usalama ilikosekana, ndio maana fujo zikatokea. Kwa hiyo Morogoro, kama leo ukisema Morogoro ilitokea fujo, usije kusema kwamba Morogoro ni mabwege labda mawapole au wana nini au hapana, isipokuwa ni uongozi ule kamati ya ulinzi na usalama kuanzia mkuu wa mkoa kwa wilaya na kamanda wa polisi waliweza kuhandle ile taharuki ya watu ambao niseme kwa uwazi kwamba walikuwa watu ambao vijana kama walijitegeza kwamba rusha tu bomu na sisi tulipuke. Lakini hayo kwenye mkoa wetu na maeneo ambayo yaliyotulia, ukichunguza bila tafiti kubwa utagundua kwamba waliwatreat watu katika hali ya kuwasihi, waliwafuata watu katika hali ya kuwaelekeza, ndio maana watu wakarudi nyuma, hawakufanya vurugu, hawakuandamana, lakini kuwazingua. Kwa hiyo pia inaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kuona sasa katika serikali yake mpya hii inayokuja ni nani aende nao na nani awaache kutokana na haya yaliyotokea. Lakini sio sahihi kuwaacha hawa ambao wamesababisha hayo mambo katika maeneo hayo kuanza kuwatumia watu wengine kama ngao. Kwa mfano, pia namshauri Mheshimiwa Rais kwamba ni wakati wa kutafuta maridhiano. Yeye ni mama wa maridhiano. Hali ishakuwa mbaya sana. Sio wakati wa vyombo mamlaka zingine kuanza kutumia kama hali ya visasi, kwa maana kutafuta huyu, kumshikisha huyu, kumtafutia, kumbebesha mzigo huyu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi na nampa pole kwa sababu naamini yeye ndio mjeruhiwa wa kwanza wa aliyotokea, lakini pia namtia moyo kwamba ni wakati huu ni wakati ambao sisi ambao tunamtakia mema tutazungumza kweli ili mambo yaende vizuri, kwa sababu tunaamini wale ambao wamezungumza nyuma wameshayakosea na bado tumefika hapa.